Sisi kama idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe ikiongozwa na mimi mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, tumeitikia pia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, na ndio maana leo tuko hapa katika kituo cha afya Muhoro, ikiwa katika ni sehemu ya maeneo mengi ambayo tumepata fursa ya kuyatembelea. Na kwa kweli hali ambayo tumeikuta katika kituo cha afya cha Muhoro kama ambavyo inaonekana, kituo kimezingirwa na maji, sio tena mazingira rafiki, ni mazingira ambayo si tena ya kutumika kutoa huduma. Japokuwa hakuna athari ambazo zimetokana kwa maana labda wagonjwa kuathirika na moja kwa moja na mafuriko haya, maji hayajaingia moja kwa moja kwenye wodi zetu, lakini tunaona namna gani mazingira yote yamezingirwa na maji, maji ambayo ukiangalia yamechafuliwa na shughuli za binadamu. Lakini ukiangalia nyumba za watumishi nazo pia zimeathirika, watumishi tena hawaishi tena pale. Kwa hiyo kituo ambacho bahati nzuri, kituo ambacho hata kabla ya mafuriko haya kulikuwa na mapendekezo kwamba itafutwe eneo lingine kwa maana ujenzi wa kituo kipya cha afya. Na kituo hiki kinatoa huduma zile jumuishi za dharura za uzazi kwa maana CMOC site. Na kinahudumia kama alivyosema mganga mkuu wa halmashauri wateja wengi sana. Zaidi ya wateja 22,000 ni wengi sana. Kwa sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau, na nichukue nafasi hii, najua wadau wamekuwa pamoja karibu sana na sisi, kwamba hapa tumeshafanya maamuzi na ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba huduma sasa zihamishiwe katika eneo ambalo bahati nzuri kabisa kiwanja kimeshapatikana katika haya maeneo, na kupitia fedha za Benki ya Dunia tumeshatenga fedha. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuharakisha ule mchakato wa kuleta fedha kwenye halmashauri ili ujenzi sasa wa kituo uanze. Inawezekana zile fedha zisitosheleze katika kwa maana ya vifaa na kadhalika, lakini majengo yatakuwa yamesimama sehemu ya vifaa. Lakini naamini kabisa na tumeanza kuwasiliana na wadau wa maendeleo, wako tayari kutuunga mkono, na nitoe rai kwa wadau wote wenye afua katika eneo la afya, ustawi wa jamii na lishe kuendelea kuungana mkono na serikali, kuendelea kuungana mkono na ofisi ya Rais TAMISEMI hasa ya maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko.